Sababu ametukusanyisha hapa mahali tena mara nyingine siku ya leo, na tuna furaha ya Bwana katika maisha yetu kwa sababu ya kutukarimia uhai na neema yake iko mbele zetu. Na nasema ni asante kwa Mungu kwa sababu ameona ni vyema tuendelee kuishi ili tukaweze kumtumikia katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuinue mikono yetu, tumpigie Yesu makofi mazuri, tumpigie Yesu shangwe na vigelegele, tumwambie Bwana, wewe unatosha, unatosha katika maisha yetu, unatosha. Inua tu mkono wako hivi ukamwambie Bwana unatosha. Inua tu mkono wako hivi, mpigie Yesu makofi mazuri, umwambie unastahili sifa na utukufu, unastahili kuabudiwa ewe Bwana, unastahili kuinuliwa, mfalme wa wafalme. Hatuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Unatupenda, unatujali ewe Yehova Mungu wa Israeli uishie milele. Tumeona vyema tukushukuru siku ya leo tunapolisikia neno lako Bwana wa majeshi, tunapoketi Bwana ili ukanene nasi, tunaomba Roho wako Mtakatifu akashuke akatende mema siku ya leo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We give you glory and we honor you. Amen and amen. Amen and amen. Thank you, Jesus. We worship you and we honor you in the name of Jesus. Amen. Amen. We honor you, God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Leo tunaangalia topic nyingine mpya. Respond to your calling. Praise the name of the Lord. Respond to your calling. Respond to your calling. And I have something that I have written down here, and I will read as I have written it because it is important that I first mention this, that God has called us all to serve Him in different capacities. And about 83% of the Christians called by God do not respond to their calling. Praise the name of the Lord. Na mtu anaweza akauliza, na hii 83% ya hao watu ninaosema ya kwamba walioitwa na Mungu hawarespond kwa their calling, nimetoa wapi hiyo data? Na that is an old data from the book of Luke chapter 10 and verse 1, ambayo inasema ya kwamba Yesu aliwaita 72 na akawatuma wawili wawili kwa njia tofauti. Bwana wetu apewe sifa. Lakini neno la Bwana katika kitabu cha John chapter 6 from verse 60 to verse 67 inaonyesha situation mahali ambapo 60 of them walirudi nyuma na wakakosa kufuata Yesu tena. Wakati aliposema ya kwamba yeye ndiye mkate wa uzima na kwamba yeye damu yake watu watainywa, na wakajiuliza maswali kama wanaweza wakakula nyama za mtu na damu yake. Na kwa hivyo 60 wakarudi nyuma, 12 wakabaki. Na ukihesabu percentage utapata ya kwamba wale ambao walibaki ni 17% na wale ambao waliendelea kumfuata Yesu ni around 17%. Walibaki 17%, 83 wakaghairi na wakarudi nyuma. Na Petro akasema ya kwamba sisi haturudi, maana wewe ndiye uliye na uzima wa milele. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunapojifundisha leo mambo ya responding to your call, ni vizuri kila mtu aelewe ya kwamba kila mtu ameitwa na Mungu kutumika katika nyumba yake na kutumika katika hekalo ya Mungu na katika ufalme wa Mungu. Kuna kazi ambayo umeitiwa, lakini tutaangalia yale mambo ambayo huwa yanazuia mtu kurespond to his or her calling. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo nataka kwanza tusome neno la Bwana katika kitabu cha Mathayo chapter 4 and verse 18 to verse 22. Matthew chapter 4 verse 20, verse 18, verse 22. The word of God says, "And By the Sea of Galilee, saw two brothers, Simon called Peter and Andrew his brother, casting a net into the sea, for they were fishermen. Then he said to them, "Follow me, and I will make you fishers of men." They immediately left their nets and followed him. Going on from there, he saw two other brothers, James the son of Zebedee, and John his brother, in the boat with Zebedee, their father, mending their nets. He called them, and immediately they left the boat and their father and followed him. Praise the name of the Lord. God is calling us into his kingdom. He is calling us into the ministry. He is calling us into this kingdom so that we may serve him. Ili atubadilishe akatufanye wavuvi wa wanadamu, ili akatubadilishe tukafanya ile kazi anayotaka sisi tufanye. Lakini mara nyingi ni watu wachache huwa wanasikia hiyo sauti ya Mungu ama ya Yesu Kristo ambaye huwa anaita na wanamfuata. Neno la Bwana linasema Simon Peter na Andrea brother yake walikuwa katika maji wakivua samaki, maana walikuwa wavuvi. Akawaambia ya kwamba angetaka wamfuate, na neno la Bwana linasema immediately they stopped fishing and followed him and followed Jesus. Praise the name of the Lord. Mara nyingi sisi tunaposikia sauti ya Mungu ikituita in a certain area, we start doubting whether it is the voice of God that is calling us. Huwa tunaanza kuwa na shaka kama ni Mungu anaita. Unasikia kwamba Mungu anakuita in the praise and worship ministry, unashindwa kama ni Mungu anayekuita. Unasikia unaitwa katika ministry ya ushering, unakuwa na shuku kama ni Mungu anayekuita. Unaitwa katika ministry ya protocol, wewe ndiye unapanga mambo, wewe ndiye unahakikisha mambo yanaenda vizuri katika nyumba ya Mungu. Unashindwa kana kwamba ni Mungu anakuita, au unakuwa na tatizo la kufuata mara moja, una delay, unagojea kwanza. Bwana wetu apewe sifa. Na kwa hivyo kutokana na hawa vijana wawili wa mama mmoja, tunaona ya kwamba Mungu anapokuita anahitaji ya kwamba utamfuata katika lile analokuitia, ya kwamba hautamuuliza maswali. These people are justified to ask Jesus, kwa sababu unatuita twende tukakue wavuvi wa watu. What are we going to eat and our families from now? Na mimi nimesoma Biblia ya kwamba hawa watu walikuwa na familia. Amen. They had families to feed. Hawa walikuwa na families za kupea chakula. Ukisoma hapo chini utaona ya kwamba Yesu alienda kuponya mother in law wa Peter ambaye alikuwa na fever. So they had families to take care of. Kama ambavyo sisi huwa na shughuli nyingine nyingi za kufanya katika maisha yetu, lakini tunahitajika Mungu anapotuhitaji tukaitike na tukafuate mwito wetu kama ambavyo Mungu wa mbinguni anatuhitaji tukaufuate. Kwa hivyo wakaacha neti zao na wakaenda pamoja na yeye. Kabla ya kwenda sana, Biblia inasema na Mungu Yesu Kristo akawaona vijana wengine, James son of Zebedee na brother yake John, naye akawaita. Neno la Bwana linasema walikuwa na baba yao na walikuwa wanatengeneza nyavu zao, na wao pia wakaacha kazi yao wakafuata Yesu. Praise the name of the Lord. One of the hindrances, na tuweze tukiziandika, za kukosa kufuata Yesu ni kwa sababu ya maswali. Many questions arise. Wakati Mungu anakuhitaji ili ukaweze kufanya kazi fulani katika nyumba yake, unajiuliza maswali. Unajiuliza, nikienda katika huduma nitakuwa ninakula nini? Nikienda katika huduma, je, biashara yangu itaenda namna gani? Nikienda katika huduma, familia yangu kutoka leo itaishi namna gani? Unajiuliza maswali. So there is an arousal of questioning in your calling.
Wakati ambapo Mungu amekuita, unaamsha maswali mengi ndani ya moyo wako, unakosa kumfuata Yesu na unakosa kufuata mwito wako kwa sababu kuna maswali mengi unayojiuliza. Praise the name of the Lord. Watu wanapoitwa huhesabu hasara na faida ambazo wanaweza wakapata katika mwito huo. Unaona ya kwamba kunahitajika pesa. Kama katika ministry huwa kunahitajika pesa. Kama wewe ni worshiper, unahitaji kwenda missions, unahitaji kwenda bali kuihubiri Injili, na unajiuliza, mimi nikiingia katika missionary work nitakuwa nikitoa wapi finances? Mungu akikuita huwa ametayarisha na mambo yote unayoyahitaji ili ukaweze kufanikisha kazi yako. Kumbuka, mwito wa Mungu si kazi ama biashara ya mtu, ni kazi na biashara ya Mungu mwenyewe. Na kwa hivyo yeye mwenyewe ndiye ambaye hushughulika kuhakikisha ya kwamba kinachohitajika katika hiyo kazi yake kinapatikana. Kwa hivyo ni vizuri tunyamazishe katika maisha yetu sauti nyingi ambazo huwa zinainuka wakati ambapo unasikia uko na mwito. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna watu husikia kwamba wako na maswali mengi ya vile kazi ya Mungu inafanywa ndani ya kanisa. Wanaona pale kuna pengo, wanaona pale kuna hitaji mtu wa kusimamia, wanaona kidogo kuna mipango ambayo haiendi vizuri. Wakati unasikia hivyo, ni vizuri ujue ya kwamba kuna jambo Mungu anataka ufanye in that area, na huo ni mwito unaoitiwa na Mungu. Wakati unaona pengo fulani katika kazi ya Mungu, ni kwamba Mungu anakuonyesha hiyo pengo ili ukaweze kuingia ukalizibe na uendelee kufanya hiyo kazi. Lakini unajiuliza maswali, je, nikisema ni mimi nitakuwa nikifuatilia vile ambavyo rent inalipwa, vile ambavyo stima zinalipwa, vile ambavyo kanisa linaoshwa, vile ambavyo mashine zinabebwa, vile ambavyo zinakuwa connected, ni mimi nitakuwa nikishughulika. Je, watu wengine watanichukulia vipi? Si watasema niko na kiherehere? Si watasema ninajitia mbele kama mchuuzi? Si watasema mimi ninataka kujionyeshana? Maana katika mwito wa mtu huwa kunainuka maswali, na maswali hayo ndiyo huzuia mtu kuingia katika mwito wake. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Ni vizuri kusema ya kwamba kuna mambo mengi ambayo huwa yanahitajika wakati umeitwa. Kwamba kama sasa hivi kuna mambo yanahitajika kufanywa, labda yanagharimu pesa, yanagharimu muda mwingi, yanagharimu muda mwingi, yanakugharimu uende hata kinyume na sheria za nchi, kwa sababu ni ya mwito na ni lazima uyatimize, na ni wewe unayetegemewa na Mungu, sio wanadamu. Na kwa hivyo maswali mengi ambayo huwa yanainuka ukijaribu kutafuta answers za yale mambo ambayo unaona yanaweza yakakuwa pingamizi katika kufanya kazi ya Mungu. Lakini vizuri ujue ya kwamba Mungu anapokuita katika huduma huwa ametayarisha na resources, ametayarisha rasilimali ambazo atakusaidia kwazo wakati ambapo umeingia na kukubali mwito wa Mungu katika maisha yako. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Mimi nikianza kuhubiri nilikuwa hata nguo ni za kupewa. Na unajua ukisimama mbele ya watu leo na kesho na kesho kutwa na nguo ile ile uliyosimama nayo siku ya kwanza, wataanza maswali. Watashindwa kwa nini Mungu anakutumia vibaya. Watashindwa kwa nini unaombea watu wengine baraka na wewe haubarikiwi. Watashindwa kwa nini unawaitia Mungu ambaye hakuji kwako. Huwa ni vigumu kuambia kwamba Mungu huwa anapatiana chakula na wewe hauna chakula. Lakini vizuri mtu ajue leo ya kwamba usikotee hizo vitu nazo zihitaji katika ministry, katika your area of calling zikuje. Unahitaji kwanza kuingia, zitakupata humo ndani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa Mungu amenipea nguo chache kadhaa, na hizo amenipa nikiwa ndani, amenipa za kubadilisha nikiwa ndani ya ministry, Lakini ukigojea maswali unayojiuliza yakose majibu, utakaa bila wewe mwenyewe kuingia katika ministry. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Najua kuna watu ambao waliogopa sana kitambo kuja kwa praise team kwa sababu labda alikuwa anakaa kama hata mafuta ukijipaka yananyonywa na ngozi, unashindwa ukisimama mbele ya watu wataona nini. Lakini pindi unapochukua hatua ya kutii mwito, Mungu anaendaga akikubadilisha. Bwana wetu apewe sifa. Praise the name of the Lord. Kuna member wa praise team anaonekanaga kama amefinyika sana. Ni nyinyi nauliza. Kuna mtu wa member wa praise team anaonekananga kama ako mwisho? Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wakati ambapo unakubali kuingia, Mungu huwa anaanza na yeye kutayarisha vile ambavyo utasurvive katika hilo. Kwa hivyo hawa Peter, James, Andrew na John walifuata Yesu mara moja bila ya maswali. Lakini tumeona ya kwamba kuna watu walio question Yesu in the book of John chapter 6, 60 to 67. Waka question Yesu mpaka wakarudi nyuma. Na hivyo ni vizuri katika area ya your calling uhakikishe ya kwamba haujihisi mtu ambaye ana maswali mengi ambayo hayana majibu. Ukiingia, Mungu ataleta majibu. Bwana wetu apewe sifa. Amen. Haleluya. Yesu Kristo atukuzwe. Twende katika kitabu cha Jeremiah, the book of Jeremiah, Jeremiah chapter number 1. Yes, Jeremiah chapter number 1. Tusome verse 2 to 4. Lakini vizuri kusoma, tusome kutoka 2 to 4. Jeremiah chapter 1 verse 2 to 4. Tusome 4, tusome 4 to 6 kwa sababu for the interest of time. Some, huu ulikuwa ni mwito wa Jeremiah. Na yeye alikuwa na calling ya aina yake. Anaitwa akuwe prophet na Mungu. Na kuna mambo anahitajika kwenda kuambia watu wa Mungu. Na Mungu akamnenea katika verse 4 akamwambia, then the word of the Lord came to me saying, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you. I ordained you a prophet to the nations. Then said I, Ah, Lord God, behold, I cannot speak, for I am a youth, for I am young. But the Lord said to me, verse 7, do not say I am a youth, for you shall go to all to whom I send you, and whatever I command you, you shall speak. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Bwana likamjia Yeremia likamwambia ya kwamba mimi kabla ufanyike katika tumbo la mama yako nilikuwa ninakujua. Najua haujazoea hili neno likihubiriwa hivyo. Huwa unahubiriwa kuonyeshwa vile Mungu anakujua, anakutambua, anajua zile shida unazopitia na vile ambavyo atakusaidia. Lakini nataka tuweke emphasis zetu katika verse 5. Inasema, and I said to the Lord, Lord God, behold, I cannot speak, for I am a youth. That is problem number 2. Ya kwanza ilikuwa ya arising of many questions. Maswali mengi yanainuka wakati unaingia kwenye huduma. Ya pili ni hii ya Yeremia, ya age, ya kukomaa, ya kuona kana kwamba you are still young. Not still young in terms of maybe age. Kuna watu huitwa na Mungu katika kuhubiri, lakini anafikiria ya kwamba yeye kwa sababu aliokoka juzi hawezi akatumiwa na Mungu katika kuhubiri. You say, I cannot speak. See, I am still young. Bwana wetu apewe sifa. You see, hayo ni maswali ambayo Petro na James na Yohana Na Andrew wangeuliza Yesu ya kwamba unatuita twende tukawe fishers of men. The only training we have ni training ya being fishers of fish. Bwana wetu apewe sifa. Lakini walifuata bila kutaka kujua mtu anafaa kuwa na age gani. Bwana wetu apewe sifa. I thank God because in his kingdom hakuna age huwa inaangaliwa. Si tuko na apostle nani anaitwa Victor. Yule kijana wa Juja anahubiri sana. Mungu haangalii miaka ya mtu, anaangalia are you available for utilization in my kingdom? Je, unapatikana ili ukatumike? Age doesn't matter. Yesu Kristo atukuzwe. Jeremiah akamwambia Yesu, mimi siwezi kwenda kuwa a prophet, maana mimi ni mdogo na siwezi nikaongea. Bwana asifiwe. Kuna miaka mingapi tangu uokoke na unasikiaga kitu inakuambia mimi naweza simama pale nihubiri hivyo pastor huwa anahubiri. Ninaweza simama pale niimbe hivyo wengine wanaimba. Lakini kakitu ndani kanakuambia tulia kwanza ukuakue kiroho. That feeling of feeling ya kwamba you are still young, you are still underdeveloped, haujakomaa, is not a good feeling. Maana inakuzuia kurespond to your calling. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna watu huangalia miaka, anasema ili kuwa mzee wa kanisa lazima ukuwe 50 and above, ati ili ukuwe na experience. Not experience in the kingdom. Mungu ndiye anapatia mtu maneno ya kusema wakati umeingia katika huduma. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni yeye huwa anapatia mtu hekima. Tazama watu kama kina Daudi walifanyika wafalme hata kama hajui ni nini ya hicho mnachozungumzia. Maana Daudi aliendewa machungani, akaletwa amwagiwe mafuta ya kuwa mfalme, na alipomwagiwa mafuta alirudi huko huko machungani. Yaani ni mdogo hivi kwamba hata hajielewi ni nini kinachoendelea, lakini Mungu amemuita. Mungu anaweza kukuita ukiwa bado umechanganyikiwa, kana kwamba umeokoka au bado hujaokoka. Praise the name of the Lord. Ni kutengeneza, Mungu anatengeneza. Hallelujah. God calls you and then qualifies you. He does not qualify you and then call you. Bwana asifiwe. Mungu anakuita na anaambia Yeremia ya kwamba wewe hata kabla uzaliwe nilikuwa nimekumaka. Na ni vizuri leo kila Mkristo, kila mtu anayenisikiza aelewe ya kwamba calling yako haukuitwa na Mungu baada ya kuzaliwa. Uliitwa na Mungu even before you were born. Uliitwa na Mungu hata kabla haujafanyika katika tumbo la mama yako, hata kabla haujazaliwa, Mungu tayari alikuwa ameamua ni wewe atakayetumia kufanya kazi fulani. Praise the name of the Lord. But we still doubt. Mimi ninaweza soma Biblia ni explain. Mungu anataka usome, uende kuhubiri, usahau ni nini ulikuwa useme. Useme service imeisha. Bwana asifiwe. In 2000, mwaka wa 2000, yule mchungaji nilikuwa chini yake naitwa Reverend Kiarie, John Kiarie, ni mchungaji wa CFF kule Kitengela. Sasa nilikuwa namwambia na mimi pastor nasikiaka kama Mungu ameniita kuhubiri. Ananiambia kama umeitwa kuhubiri itatoka tu. Itatoka tu. Wanderi itatoka tu. Ndiye alikuwa ananiambia. Wanderi, hiyo kama umeitwa kuhubiri itatoka tu. Wakati wake ukifika itajitokeza tu. Sasa siku moja akaitwa kuhubiri mahali kesha. Tukaenda na yeye. Watu wale wengine wakiingia, nikiingia kwa mlango akanishika na hapa nyuma. Akanirudisha nje. Akaniambia, my son, I am very tired today. Na sisikii kama nitaweza kuhubiri. Na ninataka leo unisaidie kuhubiri kwa hii kesha. Kwa hivyo nikiitwa Nitaongea kidogo ni kuintroduce uhubiri. We. Topics za kuhubiri hiyo siku zilikuwa zinaanguka hivi kwa kichwa. Ninasema nikihubiri hii watu wote watasimama. Nikihubiri hii watu wote watabarikiwa. Nikihubiri hii najua Mungu atapenya. Nikikaa chini watu wakiimba, hata huko ndani mimi sio kuimba, ninaimba, natembea hivi nikifanya rehearsal ya ile gospel nitaangusha kwa hiyo kesha. Nikasimama kwa madhabahu wakati niliitwa, nikaambia watu Mungu anaenda kuwakisha moto wa roho hapa. Wakasema amen. Nikasikia kabisa Mungu ameshuka. Na nilikuwa nikaona hapa nitahubiri kama wana wa. Niliongea dakika 10, injili ikaisha. Ikaisha kabisa. Nikaanza kurudia yale mambo nilikuwa nimesema, nikaanza kupea watu mastori. Pastor akakuja akaniambia, hoithia kĩhunjio nĩ gĩathira to rĩu ndũrĩ na ũndũ ũrauga. Nikakuwa disappointed nikienda nyumbani. Mchungaji tukienda kuachana, akaniita akaniambia, you preached for exactly 12 minutes and it was very powerful. Nikasikia hii powerful, na watu walikotea sana wahubiriwe, wakahubiriwa dakika 12 ikaisha. Sasa nilikuwa nikiamka naenda na huko kwetu chini, naenda ninafanya rehearsal, nahubiria miti, nahubiria ng'ombe, naongea na wao, nawaambia Yesu ni Bwana na anakuja kutenda mema. Mũtikũrwara mastitis thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Nasikia injili inainuka ndani yangu. Nilikuwa young, nilikuwa sijui mtu huwa ana explain mambo aje, mpaka anaona muda umeisha, lakini bado points zimebaki. Sikuwa ninajua, lakini bado katika udogo wangu wa kutoelewa Mungu alikuwa ananitumia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa mchungaji akiniambia tunaenda na yeye mahali, nilikuwa najipanga. Wakati mwingine najipanga kabisa, nafasi ninaomba, kwa sababu najua leo tukienda na mchungaji Kiarie ataenda aniambie nihubiri, yeye aketi. Tukienda wakati nimejitayarisha kabisa, anahubiri yote inaisha, na hata haniiti nisalimiane. Nasikia wasted. Lakini Mungu akanitrain pole pole, nikakua. Hivyo ndivyo Mungu anataka uchukue hatua ya imani. Simama hapa useme hii hall haitakaa hapa ilivyo tena. Nimesikia Mungu akiniita, akiniambia ya kwamba ni lazima tutengeneze nyumba yake ikuwe nzuri. Na mimi ndiye Mungu ameniamua, ameniteua ili nikaweze kuongoza huo mradi katika jina la Yesu Kristo. We will just pray for you and God will give you the grace to move on in the mighty name of Jesus. Hallelujah. God will use you. Ushawahi Mungu anatumiaga watu hawana pesa kuitisha watu pesa. Na wanatoa. Na yule ako nazo hajui kuitisha maana ziko kwa mfuko. Sasa Mungu anakutumia kufanya mambo. Mungu ukikubali tu kuingia katika mwito bila kuuliza maswali, God removes your youth katika ministry. Anaondoa huo ujana katika ministry. Anakuinua, anakufanya ukue shujaa. Haleluya. Amen. Si kuna watu tunaitaka hapa wasalimiane, anasweti mikono, unaoga na akisimama hivi maji yanaanguka chini. Toa. Ni kusweti. Na sio kuhubiri, ulimwambia ahubiri, ulimwambia asalimiane. Alafu anaambia watu ndirĩ ũndũ nguga, na ni kusema anasema saa hiyo. Ndirĩ ũndũ nguga, ndirĩ na ũndũ. Ndirĩ na ũndũ, tiga ndĩmwĩrire. Hiyo sasa ndio kusema, hiyo ndio kitu. Unaanza hapo. Bwana asifiwe. You start there and then God goes on lifting you up to different levels. Hallelujah. Bwana Mungu wa mbinguni ataenda kukutendea mema. Let us read the book of Judges chapter 6. Judges chapter 6. Sasa mambo ya mwito ni mambo yanaonekanaga wakati mwingine kama ni ya wachache. Lakini Mungu akiamua kukuita, anakuita alafu anakuprepare. Unakuwa na maneno mengi kuliko time. Hallelujah. Amen. Si tuangalie uko na dakika 10.
Tuangalie Gideon, the book of Judges chapter 6 and verse 11. Now the angel of the Lord came and sat under the terebinth tree which was in Ophrah, which belonged to Joash the Abiezrite, while his son Gideon threshed wheat in the winepress in order to hide from the Midianites. And the angel of the Lord appeared to him and said to him, "The Lord is with you, you mighty man of valor." Sikiza verse 13. Malaika wa Mungu, Midians wameattack Israel na wamewafinyilia sana hivi kwamba Gideon anathresh wheat, nĩgũthandũra arathandũra ngano, lakini amejificha ndani ya cave ili asionekane na Midian. Na malaika wa Mungu amekuja, amemuita shujaa wa vita, amemwambia Mungu yuko nawe, wewe shujaa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Is it not ironical? Malaika anakuita shujaa na uko kwa shimo umejificha. Kuna mama aliniambia, "Pastor, ongea na mzee wako." Kwa nini? Juzi kumepiga pigwa mlango usiku, ameniambia niende nikaangalie. Yaani una imagine Baba Mose wakiwa nje wasikia knock kwa mlango. Eleni na Amos athiĩ enda uangalie ni nini kinaendelea. Hivyo ndivyo Gideon alikuwa anaitwa shujaa, ni yeye anategemewa, lakini amejificha kwa sababu ya woga. Malaika akamwambia, "The Lord is with you, mighty man of valor." Praise the name of the Lord. Verse 13, Gideon anajitetea, anasema, Gideon said to him, "Oh my Lord, if the Lord is with us, why then has all this happened to us? And where are all his miracles, which our fathers told us about, saying, 'Did not the Lord bring us up from Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered us into the hands of the Midianites.' Then the Lord turned to him and said, 'Go in this might of yours, and you shall save Israel from the hand of the Midianites. Have I not sent you?'" Anamwambia kama Mungu yuko na sisi basi kwa nini tumefinyiliwa hivi na Wamidiani? Ona sasa ninajificha. Je, iko wapi ile miujiza baba zetu walikuwa wanatuambia ya kwamba Mungu aliwatoa Misri akawafikisha hapa? Mbona tunaundwa vile tunaundwa? Another point ya kuzuia mtu aingie kwa calling yake, feeling forsaken, feeling abandoned. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni mara ngapi mimi nimesikia Mungu ameniacha? Hata hapa ndani, hapa, hata kwa hii kanisa nasikia kabisa Mungu ulikuwa unitumia watu wa kunisaidia katika hii injili, sasa umeniacha, umeenda. Pastor Helen alikuja akatuhubiria katika kikundi chetu cha Champions Network, Champions of Christ Network. Akatuhubiria, akatuambia kuna wakati walienda prayer center na kuna kitu walikuwa wanaombea sana, na walikuwa wanaombea kwa machungu zaidi, na walikuwa wanatarajia ya kwamba wakiomba Mungu siku ya kwanza na ya pili, by the end of the third day lazima Mungu akuwe amejibu hayo maombi. Wakapiga maombi, wako prayer center, na walikuwa wanasema wakiingia walisikia uwepo wa Mungu mwingi katika ile prayer center. Wakaomba siku ya kwanza, wakapiga simu, wakauliza kumefunguka? Wakaambiwa bado, bado ni kugumu. Wakaomba siku ya pili, wakaambiwa bado ni kugumu.
Haleluya. Siku ya tatu akasema, Mungu, lazima leo unashuka. Wakaomba. Jioni wakauliza, wakaambiwa ndio kumeharibika zaidi. Ati Pastor Helen akaita wale walikuwa na wao, akawaambia now it is very evident. Mungu alikuja na sisi akafika kwa gate akaenda. Huku tuko peke yetu. Mara nyingi mtu anayeitwa na Mungu hufika stage fulani anajihisi ya kwamba hana support yoyote kutoka kwa Mungu au kutoka kwa watu ambao anahudumia. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kila mtu hutumiwa majaribu katika area yake. Mtu hutumiwa majaribu katika area yake ya ministry. Unasaidia watu wote, inakuwa mtu akihitaji msaada, wewe ndiye namba 1. Mtu akihitaji kupelekwa mahali, wewe ndiye namba 1. Unapeleka watu places kanisani. Mtu ukisikia ni mgonjwa, ni wewe kwanza kwenda kuangalia anaendelea namna gani. Ukisikia mtu ako na shida, unafanya ka shopping, unaenda kumuona. Wait until your time comes ya kuangaliwa. Magi hiki kiko. Hello. Siku yako ikifika, umelala kitandani, hakuna mtu anabisha mlango kukuangalia. Hakuna mtu anakuuliza unaendeleaje. Hakuna mtu hata anakupigia simu au ka SMS kukuambia pole. Unasikia kabisa I have been abandoned, nimeachiliwa. Haleluya. Wakati wa COVID, Mutahi Kagwe alisema kama huwa unaenda kanisa mahali fulani, Springs, uhakikishe ya kwamba sadaka unatuma kwa simu. Sasa nilikuwa nakuja hapa Sunday, tunasoma neno na wale tuko na wao, tunaongea, tukiwa tumefunga ule mlango, tunajadiliana vile mambo tutapanga yakuwe na vile tungehitaji kanisa liendelee. By evening naenda mpaka karibu nipigie Safaricom niwaambie simu yangu iko na shida ya messages za M-Pesa za kuingia. Maana mwezi wa kwanza unaingia hakuna mtu anatuma kitu. Mwezi wa pili unaisha hakuna mtu anatuma kitu. Mwezi wa tatu hakuna mtu anatuma kitu. Na madeni ya budget yetu bado yanaendelea. You feel abandoned. Watu wengi katika huduma, in the area of calling, they fail to get katika mpango wa Mungu kwa sababu inafikanga mahali unasikia you are abandoned. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Si kuna mtu hutoa pesa zake ananunua mabati kama haya yote, alafu kanisa linajengwa linaisha, na pastor hata hawezi sema tumpigie fulani makofi. Yaani mbingu zinanyamaza, watu wananyamaza, unashindwa kama unaishiki na watu au na wanyama. Haleluya. Kando na hilo, wakati ambapo unahitaji kupewa hope, watu wanakuambia ya kwamba haya mambo unapata kwa sababu ya malingo ambayo huwa unawalingia. You feel abandoned. And in ministry, my dear friends, in ministry, brethren, it is normal kwa mtu kusikia hivyo ya kwamba mimi nimeachwa. Gideon anamwambia Mungu, anaambia malaika, wewe unasema ya kwamba Mungu yuko nasi na umeona vile tumefinyiliwa. Praise the name of the Lord. Haleluya. Unahitaji pesa za school fees na wewe ni worship hapa, lakini Mungu hatumi pesa. Unahitaji rent yako hujalipa miezi 4, na wewe ni intercessor, na watu wengine wanakuambia uwakumbuke katika maombi, maombi yao yanajibiwa, lakini yako huwa hayajibiwi. You feel abandoned. Haleluya.
Bwana asifiwe. Hamsemi amen hapo, si amen. Na ninajua hivi inafikaka mahali unasikia kama Mungu unaweza muweka pale, hata yeye ajionee mchezo, hata yeye ajionee vile kataumana. Maana unamuomba ajibu, maana unaumia hana issue. Yeye ni kuinamiwa tu, anainamiwa mbinguni, anaambiwa hosana hosana, kuinuliwa, glory, all the glory and honor to you God. Watu wote wanampigia magoti, lakini hafanyi vile unahitaji. Unasikia I am abandoned. Praise the name of the Lord. Najua watu wengine washawahi hata achwa na pastors wale wanawahudumia. Mimi ni mwanadamu, niko na weaknesses zangu. Wakati unanihitaji sana, na mimi nakuwa niko na mambo yangu nahitaji sana, nakosa kukuattend. Unasikia hata sitaenda kanisa lingine, nitakuwa nikikaa kwa nyumba, maana mchungaji ambaye nimesaidia, na labda wiki haishaki kama hujarushia yeye 500. Mwambia mchungaji, ulipata karipoti? Namwambia ndio nilipata. Sasa baada ya kumwambia nilipata karipoti, unamwambia sasa mchungaji, niko na kakitu kalinipata. No, you feel abandoned. Wakati huo unaweza kosa kufuata mwito wako. And it is good that you know it is God who called you, and the one who called you is faithful. So respond to your calling. Bwana asifiwe. Hata mambo yakiwa hivyo, respond to your calling. Fuata mwito wako mpaka mwisho. Haleluya. Bwana atukuzwe. Fuata mwito wako mpaka mwisho. Kando na kuwa una feel abandoned, kuna jambo lingine hapo Gideon anafundisha. You also feel inadequate. You are feeling weak and somebody is telling you that you are a mighty man. That is feeling inadequate. Unasikia siku hizi mnasikia mnasema hautoshi mboga. Unajihisi ya kwamba hautoshi mboga. Unajihisi ya kwamba si wewe, si Mungu atumie fulani. If you read in the book of Exodus chapter, if you read in the book of Exodus, if you read in the book of Exodus chapter 10, verse, acha tusome, acha tujipeane kwa hiyo kidogo. Exodus, na nimebakisha point mbili nimalize. Exodus 10, no 4, Exodus 4 verse 10, verse 10 to verse kitu 12. Sikia verse 10. Exodus chapter 4 verse 10. Then Moses said to the Lord, O my Lord, I am not eloquent, neither before nor since you have spoken to your servant, but I am slow of speech and slow of tongue. So the Lord said to him, Who has made man's mouth, or who makes them mute, the deaf, the seeing, or the blind? Have not I the Lord? Now therefore go, and I will be with you with your mouth, and teach you what you shall say. But he said, O my Lord, please send by the hand of whoever else you may send. Haya. This man is talking to God, not to an MCA, not to a pastor in church, not to an elder in church. Anaongea na Mungu. Anamwambia mimi mtumishi wako sijawahi ongea fluently, mimi nikutongonya, mimi hutongonya, hutodora. Ati Musa kukuambia endea maji pale. Endea maji, niletee maji pale ya kunywa. Musa alikuwa anachukua kama dakika 3. Ushawahi kutana na mtu anatondoia? Mpaka anafunga macho akijaribu kutoa maneno. Niletee maji pale. Sasa Musa anaambia Mungu, mimi huwa sijui kuongea vizuri. Na kuomba ufanye hivi maana wewe ni Mungu. Tumia mtu mwingine yeyote Lakini achana na mimi. Praise the name of the Lord. Mimi sijui kuongea mbele ya watu. Mimi sijasoma. Mimi sionangi kama naweza kuvumilia watu wakifanya mambo ovyo ovyo. Mimi sionangi kama naweza afford kusumbuliwa na watu. Tumia mtu mwingine. Feeling inadequate. Yaani unasikia wewe si wewe unayestahili. Unajiondoa kwa mahesabu. Musa alikuwa pale anamwambia Bwana, niondoe kwa hiyo mahesabu ya kutuma. Tuma mtu mwingine. Mungu anamwambia nitakuwa na wewe. Anamwambia niye ndiraigua ndiharĩrĩkĩte. Nasikia sijakamilika. And that is happening. I know one of the problems we have in church is the single ladies. Wanapenda kutumikia Mungu, lakini anakuambia pastor, but I'm a single. So jueni single halafu. Don't feel inadequate. It is God calling you, not man. And when you fulfill the will of God, you get the blessings that go with your obedience to your calling. Respond to your call without listening to external noises. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa mimi kijiji ya kwetu ningeenda ikuwe ndiko ninahubiri, halafu niseme siwezi hubiri hapa kwa sababu watu wanajua historia yangu. Historia yangu ni mbaya kwetu. Historia yangu kwetu. By the way, sijawahi kutoka hapa kwenda kuhubiri kwetu. Tutapanga tutaenda na nyinyi. Muone wale watu watakuja, lakini hawatakuja kusikiliza, watakuja kuona kama ni kweli, kama ni mimi ninahubiri. Lakini Mungu atawapata sasa wakisikiliza kama ni mimi, awaongeleshe. Bwana asifiwe. Haleluya. Was it 98? 98, 98, 98. Baba yangu alikuwa ananionea sana. Mtu ako na watoto 12. Na mnaota moto hapo nyote kunanyesha. Ng'ombe akiingia kwa shamba, ni wewe kila wakati anaambia uende ukapige ng'ombe utoe kwa shamba. Sijui kwa nini. So you know what I did? Nikaona badala ya na yule ng'ombe alikuwa ako na ukuzi. Nikimtoa, nikifika kwa nyumba na yeye anafika kwa shamba tena. Nikienda kuingia kwa nyumba baba ananiambia nene ashoka. Narudi kwa shamba tena. Nikaona the only best way ya kudeal na huyu ng'ombe asirudi kwa shamba ni kukatakata huyu ng'ombe miguu. Nikapeleka ng'ombe nyuma ya bush, nikakata miguu ya nyuma. Unajua sasa akiketi sasa hapo atatulia, hata kusumbua tena. Watu wakaongea, wakasema kuna watu wenye wivu, hawataki watu waendelee, wanatembea wakikatakata ng'ombe wa wenyewe na hata hawakuli nyama, kazi yao ni kuharibu, wanakaa shetani. Kasema nyinyi ongeeni, lakini sitasumbuliwa na ng'ombe. Kwa bahati mbaya kuna kazini yangu aliona nikikatakata ng'ombe anaitwa Wamite. Nikaita Wamite nikamwambia, umeona vile nimekatakata ng'ombe? Ukienda kupeleka hiyo mdomo yako huko, na wewe o hau ndate mangira ng'ombe o hau. Na kukatakata hapo. Haleluya. Sasa enda ukahubiria wale watu ulikatakata ng'ombe wao. Enda. Nilikuwa nina organize vizuri. Kwetu ukienda mtoni kuna nyasi. Nafuga nyasi pande hii na hii nyingine. Nafuga nyasi pande hii na hii nyingine. Nafuga vizuri. Alafu naita watoto wa kijiji. Na wa confuse. Nawaambia kujeni tushindane mbio. Tuone nani atafika mtoni wa kwanza. Tunaenda, ninakimbia, nikifika mahali nyasi nimefunga, naondoka nakaa kando, nione watu wakisoma sote. Wanategwa na nyasi, nasema inda, inda, inda. Wanaanguka. Wengine wanavunjika mikono. Wanafungwa. Lakini hakuna mtu ninaambia ni mimi nilipanga hiyo chama. Praise the Lord.
Sasa enda wale watu walifungwa plasta juu yako waambie Yesu ni Bwana. Lakini bado Mungu wa mbinguni bado anakutumia katika hali yako. Haangalii wa inadequacy, anaangalia ile kitu anataka wewe ufanye katika maisha yako. Hata kama uliwahi kuwa mchawi, anataka hiyo ministry yako ikuwe influenced na kule umetoka kama mchawi. Don't feel inadequate. You are powerful the way you are. Praise the name of the Lord. The word of God says, I will be with you. Bwana asifiwe. Mimi nishawahi hudumu na watu ambao wameolewa mara 10. Mtu ameolewa anakuhadithia stori za watoto wake. Anambia pastor, unaona gaka gako? Gaka ni kamũbaruia gaka. Unamwambia na baba wa gaka no si ndio nakuambia. Sasa acha gaka huonagi ni kamkamba. Unamuuliza na third born. Sasa third born na yeye ni wa Mbaruya ama ni wa Mkamba? Anakuambia acha kujipatia story. Acha nikupee story. Kuna wakati niliajiriwa kazi Githii huko Eldoret, naye huyu ni wa Kalenjin. Sasa anakuhadithia hadithi, anaonekana kama mtu ambaye kabisa ameingia kwa mambo ambayo yanaweza kosa kuruhusu Mungu amtumie, lakini bado Mungu wa mbinguni anamtumia kikamilifu. Maana Mungu hataki watu ambao wamekamilika, anataka watu walio tayari kutumika awakamilishe. Sema amen. Hallelujah. Yes. God wants those inadequate people. He just wants your availability. Ukijitoa kwa Mungu utumike, Mungu anakutumia. And lastly, in the book of Jonah, in the book of Jonah, chapter 1, verse 2 and 3. Let me just quote. Let me just quote. Biblia inasema ya kwamba Jona akaitwa na Mungu, akaambiwa aende Nineve, akawahubirie watu ili wagairi njia zao mbaya, wamtumainie Mungu. Akakosa kurespond. Inaitwa resistance. Kuna watu ambao huresist Mungu completely. Mungu anakuita leo, unakataa. Anakuita leo, unakataa. Kesho unakataa kusikia. Jana ulikataa kuitika. Kabla ifike hapa kwa Jona, itika. Respond to your calling. Bwana asifiwe. Haleluya. Niliambia Zack, nataka utuhubirie siku moja. Akaniambia, we pastor we. We. Nikauliza, nini urorota? Ni pastor urorota. Je, hiyo mambo kwanza acha. Ni heagai chances cia kuina. No mutikanahe cia kuhunjia. But you know, you talk to a person na amekuambia vile wametembea na Mungu na yale mambo amefanya na vile ameona Mungu akifanya katika maisha yake, hajui hicho ni kihujio mzima amekuhubiria, na unataka aende akahubirie watu wengine hivyo, lakini yeye anajiona bado hatoshi. Don't resist your calling. Praise the name of the Lord. Najua naongea na watu ambao wamesikia Mungu anaitana, lakini hawataki kabisa. Pastor, reke huruke. Namwambia na ninataka unisaidie kufanya hii kazi. Kuna watu nishawahi ambia hapa, and I want you to help me in interpretation. Mtu anakuambia, hey, kama ni hivyo pastor, tuonane. Bwana wetu apewe sifa. Our God, tusimame kwa miguu yetu, tusimame kwa miguu yetu. Our God does not look at your history. Our God does not look at the relationship between you and other people. He just wants you to be available so that he may release his grace upon your life so that you may serve him in the name of Jesus. Nataka ufungue mdomo wako ukamwambie Bwana, ninakuomba unisaidie kurespond in the name of Jesus. Nisaidie kurespond katika jina la Yesu Kristo. Praise team, tuliagana namna gani?